There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Good fans, good people, amjambo. Mumeshinda namna gani? Mimi natumai popote pale mahali mlipo mko salama. And I know mko safi. But my people, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kwa akili zangu, lakini naona ni kama nimeanza kupata majibu yake. Tycoon, mimi simuoni vizuri. For sure sioni Tycoon vizuri. Tycoon mimi naweza nikaconclude nikaona ni kama ako kimoja na magaidi. Sijui kwa nini hisia zangu zinanipa hivyo, lakini Tycoon hayuko sawa. Manake there is a time mimi nilimzungumzia Tycoon, lakini nikawa nimepata some feedbacks kutoka kwa mafans ambazo hazikunibamba. So nikaamua kutulia. Nikatulia kabisa. Mpaka tena yesterday. Yes, wakati nimeongea kuhusu Tycoon again na venye ana PF mpaka anakuja kuleta njaa zake kwa studio eti niko njaa, niko sijui nini. Nikaachia hapo. Mara tena nikapata some feedbacks zingine, watu wengine wenye wameona wakisema kweli that is okay, hii si kitu mzuri nini, lakini wengine they complained again, achana na Tycoon, tafuta content yako, sijui fanya nini. Lakini sasa how can we stop looking na mambo yakiendelea kufanyika njia kama hii? How? My people, that is my biggest question. Why? Usiku kwa ile live, Elvis amefahamiwa. Elvis amefahamiwa. Kwani unafikiria huyu mwenye alimvamia Elvis alitoka wapi? Na ni kwa nini alipomvamia lile neno ambalo alitamka la kwanza, nipe simu, nipe simu, nipe simu? Why do you think alikuwa anaomba simu? Ni kwa nini? Hayo yote yananipa changamoto mpaka naweza I can conclude that huyu mtu alikuwa amefanya deal na Tycoon. Akiomba ile simu, manake Tycoon anajua that password ya Senior Dave. Manake ile simu wanaitumia wao wote, password wanajua, pesa inatumwa huko, ile ni simu ya kazi, they know it. Huenda alikuwa anataka hiyo pesa yenye imetumwa hapo, yeye aweze kuitoa ndani na akaenda kujisort nayo. Kuna uwezekano. I'm thinking something like that. Manake sasa hao itakuwaje? Mwizi amekuja na kile kitu ambacho ameomba, anataka tu simu. Simu. Na at that particular time Elvis akivamiwa, manake live ikianza wote walikuwa na Tycoon. Alafu Tycoon ndio huyo amepotea, hayuko, Elvis amevamiwa. Au is that, unajua sasa mambo mengine huwa yanachanganya. Lakini hilo limenifanya ninaangalia mambo in a very different way. Na Tycoon mimi simuoni vizuri. For sure mimi sioni Tycoon vizuri. Ndio manake mimi ninamuunga Malaika wa Norway mkono 100 by 100, mia kwa mia. Malaika wa Norway is very right. Mimi hata nilikuwa nashuhudia kabisa Malaika wa Norway akianza kuchangisha ile pesa. Niliangalia hiyo live yake and I always watch Malaika wa Norway's live. Hata video zake mimi si mchoyo. I always watch videos za Tycoon, I always watch videos za nani, I always watch those videos. All watu wote I always watch. Mimi nilikuwa hapo pia. Watu walipoambia Malaika wa Norway anzisha mchango wewe tuchangie Fred. Ilianzia hapo. Na hizo pesa zimechangwa vizuri mpaka I remember Senior Dave akiwa live mpaka akasema pesa inachangwa kwa Malaika wa Norway, mtaenda huko mchange, which means Senior Dave Aliidhinisha na akasema hii kitu iko sawa, wacha iendelee. Mimi nashangaa Tycoon yeye amekuja mdomo yake bebe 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 mbele kama filimbi, mara sijui nini, mara ho, mara hii, mara ngi. Na mimi nilimwambia Tycoon na mapema nikamwambia Tycoon, if you want to continue with Senior Dave, unataka ukae hapo na uwe salama, mambo yako yaendelee vizuri, watch your mouth, angalia mdomo yako, manake hii midomo ndio inaongea, hiyo midomo yake ndio inakejeli, hiyo midomo yake ndio inafanya sijui nini, hiyo midomo yake ndio inafuta mpaka pangi live on camera, mafans wa Senior Dave wakiwa hapo wakiangalia. And you remember, hiyo inakuwa contrary na channel ya Senior Dave. Hatujaiona Senior Dave akifuta, hatujaiona mtu yeyote akifuta ama akikunywa pombe mbele ya kamera kwa hapa kwa Senior Dave. So you think hawa watu wote wako hapo hawatumii hata hiyo pombe? Hawatumii, hawafutangi wengine. Unaweza ukapata mtu mwingine anafuta. But you need to be disciplined because hiyo ni vitu zako unatumia wewe. Mbona usilete hapo on public? Why? Alafu nikiuliza hivyo mtu aniambie ninasema vibaya. So we am I talking wrong? Ni nini mbaya ambacho nimeongea? Na wakati niliongea na Tycoon, nilimwambia tu Tycoon, watch your mouth. Jichunge vizuri. Wacha maneno pilipili. Mara uko hapa, uko kule. DJ Fred anaongea, you want to interfere, uingilie katikati, wewe uzungumze. Kwani wewe na DJ Fred nani ako na akili mingi? Nani anajua haya mambo vile yanafanyika? Ni wewe ama ni DJ Fred? Hata Officer Dennis niliona akizungumza, Tycoon anaingilia kati, anazungumza. Ai, Tycoon, you need to be disciplined ili uweze kufit kukaa hapa kwa Senior Dave. Again, another thing, Elvis anapokuwa hapo anachukua nafasi ya Senior Dave. Yeye yuko huko mbele, ako na client wanaongea na yeye. Sijawahi sikia Senior Dave anapozungumza huko, wamekaa maybe kwa kiti wanazungumza, halafu Elvis yuko nyuma ya kamera. Sijawahi sikia Elvis akiongeza chumvi. Eti oh, hiyo sijui ilikuwa hivi hivi. Sijawahi sikia Elvis akirusha mdomo. Labda tu mpaka ifike wakati Senior Dave mwenyewe amuulize Elvis, director, wewe unaonaje? That is when utasikia maoni ya Elvis. Lakini sasa niliona hata yule mwanamke alipokuja hapo kwa studio, huyo mwenye alikuwa ni mgonjwa, Senior Dave amekuwa akimsaidia. Wanapoendelea kuongea na Elvis, Tycoon anasema, oh, anaongea. Why? Kupweka kama umbwa. Mara ameacha kamera huko, anatembea mbele ya kamera, anakuja kuonyeshana sijui nini. Why? Respect ni muhimu. You know, watu sasa hapa tuta keep on kusuku weri, kumsuku Tycoon, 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 Tycoon. You are not okay, you are not operating okay. Kuna uwezekano hata Tycoon hana nia mbaya, hana kitu kingine mbaya, lakini vile anajipepa, vile ana act, vile anafanya akiwa hapo, hiyo ndio inamdisqualify na anaonekana kuwa yeye ni gaidi. And that is the truth. Mimi na nilimwambia mapema, lakini yeye kwa sababu alijiona yeye ni babe, yeye asarudi kwa Senior Dave, yeye sasa mambo yake imekuwa sawa, amejiadvertise vizuri. There is nothing ambacho unaweza ukamwambia sasa. Baada ya yeye kusikia kutusi Senior Dave yale mambo yote, amesamehewa, akapelekewa shopping, akarudi tena amefanya kinyume, tena akarudi. Yani how? Kwani sometimes hata mimi huwa ninaangalia ninaona mambo mengine inanichanganya. Lakini Senior Dave need to be very careful with Tycoon. Kama Tycoon imekaa ni lazima arudi afanye kazi hapo. You need to be careful and very cautious with Tycoon. Manake Tycoon anaweza akaleta baraa Tycoon anaweza akaleta majanga na matatizo again kwa Senior Dave. Mimi nimesema na nimemaliza. Lakini live ya jana usiku iliisha vibaya, haikunibamba. Kama si Elvis yeye alisimama strong akakimbia. Nilisikia tu akiambia mwenye cameraman, "Run, run, run." Lakini ilienda vile ilienda. And at that time jamaa akikalishwa kwa pikipiki, "Twende, twende, twende." Tycoon yako hapo anasukumia Elvis kwa pikipiki. Lakini pia ilinistua, ilinipatia hatihati kidogo. Halafu ili nini Tycoon yeye akaenda kabisa akapotea, ndio Elvis afahamiwe peke yake. Hey, that one has a lot of questions, a lot of questions. Someone can conclude that huyu jamaa mwenye alikuwa na kisu alitumwa na Tycoon. Can conclude that. Maanake si kama mlikuwa pamoja, mnafaa muwe pamoja, mfanye hiyo kazi nyote, mumalize, muende mahali mnaenda nyinyi nyote. Manake cameraman mlisema ni mtu tofauti, mlikuwa mmetafuta akashikilia cameraman. And at that time Elvis akivamiwa, sidhani kama Tycoon ndiye alikuwa na kamera. Manake kama Tycoon ndiye alikuwa na right, hangekosa kuongea. Yes, hangekosa kuongea. Na mwenye alikuwa hapo alikuwa amenyamaza tangu mwanzo, sijamsikia akiongea na yuko nyuma ya kamera. So my people, mimi nimeachia hapo, sitaki kuongea mingi. You are the one to judge. You are the one, muangalie tu nyinyi pia vizuri. Na kama huko angalia hiyo live ya usiku, kenda angalia mwisho mwisho huko mambo ilienda vibaya. Mimi nikaamuka nikataka kuliongelea, lakini nikanyamaza. Manake sometimes you know you fail to understand why. But Malaika wa Nuru ameongea vizuri, tena ameelaborate vizuri. And I can tell you, Tycoon mimi simuoni vizuri. Hey. Anyway, nimeachia hapo. Muwe na wakati mwema, tukutane on the next video bwana, na tuendelee kuombea this mission, manake we have a lot of trust that this mission will go successfully. Senior Dave apatikane, maana there is a lot ambayo inamhitaji yeye ili iweze kuenda mbele. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.